وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، صلوات ربي والسلام عليه، وبعد. أحبابي في الله، katika kitabu ya Bulugh al-Maram min Adillati al-Ahkam, na tupo katika mlango ambao unaozungumzia adabu qada'i al-haja, adabu za kukidhi haja. Hadithi ya nambari 11, sio? Hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari. Naam, tafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullah walisab'ati an Abi Ayyub radhiyallahu anhu fala tastaqbilu al-qibla wala tastadbiruha bighaitin au bawlin walakin sharriqu au gharribu. Al-Bukhari wa Muslim.
Tayeb, hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu ambayo inaendeleza mafundisho ya kukidhi haja, na tulielezea katika ahadithi zilizotangulia ya kwamba kuna katazo la kukidhi haja kuelekea kibla na kuthibitisha kitendo hicho kwa kuelekea kibla, yani kwamba yaruhusiwa, na tukabainisha farku, tofauti iliyoko baina ya kukidhi haja kwenye sehemu ambayo iko wazi na kukidhi haja sehemu ambayo iliyojengewa. Kusema ya kwamba kukidhi haja sehemu iliyoko wazi, hapo ndipo kuna katazo la kukidhi haja kuelekea kibla au kuipa mgongo. Lakini lau uko katika sehemu iliyojengewa mijengo, jambo hilo linaruhusiwa kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonekana akikidhi haja, ameonekana akikidhi haja akiwa ameelekea Baitu al-Maqdis. Naam. Kwa hivyo hadithi hii ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siweza kustahamili tumalize darasa, tuombee kidogo madarasa, tukimaliza alafu sawa. طيب, asema Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, la tastaqbilu al-qibla wa la tastadbiruha bighaitin au bawl walakin sharriqu au gharibu. Hii hadithi kama tulivyoisimulia ilipokelewa na sahabi Abu Ayyub al-Ansari, na Abu Ayyub al-Ansari jina lake ni Khalid bin Zaid bin Kulayb al-Ansari radhiyallahu anhu. Abu Ayyub al-Ansari ismuhu Khalid bin Zaid bin Kulayb al-Ansari radhiyallahu anhu. Na huyu Abu Ayyub ni katika kitovu cha Bani Najjar, Bani An-Najjar Madina, ambapo Bani Najjar ni akhwalu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni wajomba zake Mtume alayhi salatu wasallam. Na Abu Ayyub al-Ansari kwake nyumbani ndiko mahali alikoshukia Mtume alayhi salatu wasalam lamma hajara ila al-Madina, alipohama kwenda Madina, na akawaishi kabla hajajengewa nyumba zake mbele ya Masjid an-Nabawi, akawa yuishi inda Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Na alikufa mwaka wa 50 ghaziyan birrum, mwaka wa 50 akiwa ameenda kupigana katika vita Warum, yani kupambana na Roma. طيب، قال la tastaqbilu alqibla. Asema na haya maneno si Abu Ayyub al-Ansari, bali maneno nani? Ya Mtume alayhi salatu wassalam. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, asema ya kwamba msielekee qibla, la tastaqbilu alqibla wala tastadbiruha. Jazakallah khair. Musiwe muna bighaitin au baul, musiwe munakidhi haja, iwe ni ghait au baul, haja kubwa au haja ndogo, kwa kuielekea qibla au kuipa mgongo qibla. La tastaqbilu alqibla, musielekee qibla, wala tastadbiruha, na wala musiipe mgongo qibla, bighaitin au baul. Kwa ghait, ghait ni haja kubwa, haja kubwa, japokuwa imekuwa ghait, asli ya ghait naam ni haja kubwa, ila inatumika au asli yake ni makanun munkhafidha, sehemu ambayo imeshuka chini. Au jaa ahadun minkum min alghait, alghait ni makanun munkhafidha. Watu walikuwa wakienda zamani kukidhi haja sehemu ambazo wakati walikuwa bado hawajakuwa na vyoo, wakienda sehemu za mbali ambapo zimeshuka chini wakikidhi haja. Na kwa sababu mtu anapokidhi haja, ukikaa sehemu ya juu ni rahisi kuonekana, ni rahisi kuonekana aura na uchi, lakini ukienda sehemu ya chini si rahisi kuonekana aura ya mtu. Tayib. Thumma ikawa sasa ni mashhur ghaid ni ile haja yenyewe, au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumu an-nisa. Qal bighaitin au baul. Ghait ni ile haja kubwa, baul ni mikojo. Walakin sharriqu au gharibu, lakin elekeni mashariki au magharibi. Na hii kama tulivyosema ni pale mtu anapokuwa anakidhi haja sehemu ambayo iko wazi, au baharini mathalan, yuko shamba, sahara, hakuna choo, au yuko baharini, usielekee kibla wala usipe mgongo kibla, lakini elekea mashariki au magharibi. Naam. قال هذا الحديث مرفوع. سمع الشيخ عبد القادر شيبة حمدي رحمه الله حديثه أي مرفوع للنبي، مرفوع أي مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Na nasi yake anna النبي صلى الله عليه وسلم قال, kwamba mtume, hii ndo nas, hii ndo dalili. Mtume alisema idha ataitumul ghaita, yani mkienda mahali kukidhi haja, fala tastaqbilu alqibla wala tastadbiruha, la tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha, msielekee qibla wala msipe mgongo qibla, walakin sharriqu au gharibu, lakin elekeeni mashariki au magharibi. Wal amru bitashriqi au at-taghrib, asema amri ya kuelekea mashariki au magharibi mahmulun ala makanin yakunu fihi at-tashriq wat-taghrib mukhalifan liistiqbal al-qibla wastidbariha, yani inabebwa kwa sehemu ambayo ala makani yakunu fihi, inapokuwa ile sehemu ukielekea mashariki au magharibi ndipo unakuwa umekhalif nini? Umekhalif qibla. Lakini lau tujalia kwamba umeenda mahali ukielekea mashariki au magharibi umewafikiana na qibla, utafanya nini? Utaelekea huko? La, utakuelekea kwingine. Naam. Tayib. Wastidbariha kalmadina, kama Madina, wama fi ma'naha min albilad. Amma miji ambayo qibla ndani yake inakuwa ni mashriq au maghrib, fa innaha yahrumu nahu yahrum at-tashriq wat-taghrib fiha. Mahali kokote ambako qibla unakoelekea kusali ni mashariki au magharibi, itakuwa ni haram kuelekea mashriq au magharibi inda qada'i al-haja, pale mtu anapokidhi haja. Wa inma yattajihu al-insan ila al-jihati allati la yastaqbilu fiha al-Ka'ba, lakini mwanadamu anatakiwa aelekee jiha ambayo hatakuwa anaelekea al-Kaaba, wala yastadbiruha, wala hatoipa mgongo al-Kaaba. Wa hiya hinaidhi shimali au al-janub, wakati huo itakuwa imma ni shimal au janub.
North au south. Waqad rawa fi nihayati hadithi Abi Ayyub hadha, yani ilipokewa katika mwisho wa hadithi Abi Ayyub al-Ansari min kalami Abi Ayyub, maneno ya Abi Ayyuba, wa hiya qawluhu faqadimna ash-Sham. Na hii inaitwa nini katika fani ya hadith? Mudraj. Inaitwa mudraj. Mudraj ni maneno ya rawi. Naam. Faqadimna ash-Sham, asema tulipofika Shami, fawajadna marahidha qad buniyat nahwa al-Kaaba, tulikuta kuna vyoo, marahidh, kuna vyoo vimejengwa vimeelekea al-Kaaba. Fakunna nanharifu wa nastaghfiru Allah ta'ala, tulikuwa nanharif, yani tunakwepa, tunakwenda kombo, nanharif, maana ishajengwa imeelekea kibla. Kwa hivyo inabidi tufanye nini? Sisi tujikunje wenyewe kuelekea sehemu nyingine. Nanharif wa nastaghfiru Allah ta'ala. Walaalla Aba Ayyub kana yadhunnu anna an-nahya, asema na huenda Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu alikuwa akiona ya kwamba katazo lilikuwa limekatazwa an istiqbali al-qibla wa istidbari amun, ilikuwa ni am, iwe ni katika mijengo au katika sehemu ambazo ziko wazi. Na hili tushalibainisha, qad alimta ma fihi. Kwa hivyo laalla Abu Ayyuba kufanya hivi na kuleta istighfar ni kwamba alikuwa akiona ya kwamba katazo limekatazwa uwe popote unapokidhi haja, lakini kama bayana ya kwamba katazo ni kwa yule ambaye yuko sehemu ambayo iko wazi. Pamoja ya kwamba lau mtu anakuwa anajenga nyumba na haipendezi aelekeze sehemu ya choo nini qibla, au aipe mgongo qibla, wallahu aalam. Katika fawaida ya hadithi, annahyu an istiqbal alqibla au istidbariha bilghait walbawl, ni katazo la kukatazwa kuelekea qibla kwa kukidhi haja kubwa au ndogo, ala ma taqaddama, kama ilivyotangulia. Thaniyan, jambo la pili, jawazu istiqbali shamsi au alqamar, yaruhusiwa wakati mtu anapokidhi haja kuelekea jua au mwezi, inda alghaiti wal bawl, pindi unapokidhi haja kubwa au haja ndogo. Naam, tafadhali.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى الغائط فليستتر. رواه أبو داود.
طيب، نعم. وعن عائشة رضي الله عنها، عائشة بنت الصديق، عائشة بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها، زوجة النبي، na alikuwa akiitwa Ummu Abdullah. Wa an ummi almu'minin Ummu Abdullah Aisha, pamoja ya kwamba hakuwa na mtoto aitwaye Abdullah, hakuwa na mtoto wala hajawahi kuzaa. Kinyume ya kauli ya Rafidha, wanasema ya kwamba Aisha alikuwa na mimba na Umar alikuja kwake akabisha mlango na kwa nguvu akasukuma ule mlango, kawa ni sababu ya Aisha kuanguka na mimba kutoka. Na haya si maneno ya kweli, haya maneno ya Rafidha, maneno ya Shia. Yuriduna an yat'anu ala Umar, wakitaka kumtaani na kumkosoa Umar radhiallahu ta'ala anhu. Aisha lam turzaq laha walad, hakuruzukiwa mtoto. Wakana tukanna bi ummi Abdullah. Naam, asema Mtume alayhi salatu wassalam qal man ata al-ghait falyastatir, man ata al-ghaita falyastatir, yeyote ambaye aliyekuja sehemu ya kukidhi haja, yani bimaana amekuja kwa ajili ya kukidhi haja kubwa, falyastatir, basi ajistiri. Ndio pale kama mwakumbuka hadithi za nyuma kwamba Mtume alikuwa akienda kukidhi haja alikuwa anabeba nini? Anabebewa maji na ile anaza, ile kifimbo ambayo ina ncha kama mkuki, akiweka chini alafu yadha ridaa, akiweka nguo pale ili ajistiri. Yote hii kabla itikhadhi al-khala, Qabla an yutakhadha al-khala. Naam. Qala hadha al-hadith, hii hadith rawahu Abu Daud. Musannif rahimahullah sema hadith imepokewa na Abu Daud na Ahmad wa Ibn Majah wa Ibn Hibban. Kadhalika al-Imam al-Hakim wal-Imam al-Baihaqi. Wa kulluhum nasabuhu ila Abi Huraira. Na wote wameinasibisha kwa Abu Huraira, yani al-Imam Abu Daud na Ibn Majah na Ibn Hibban na al-Hakim na Baihaqi wote wameinasibisha Abu Huraira. Walaysa li Abi Daud an Aisha huna riwaya. Na katika mlango huu au hadithi hii, naam, hakuna riwaya ya kwamba imepokelewa na Aisha. Wa madaru hadith au hadha alhadith ala Abi Sa'id al-Habrani al-Himsi, وقد اختلف في صحبته, yani hadithi inamzunguka bwana aitwa Abi Sa'id al-Habrani al-Himsi min Hims. Na maulama wametofautiana, je ni sahabi, hal sahiba an-nabi au lam yashabuhu, je amesuhubiana na mtume au hakusuhubiana na mtume. Wala tasihu lahu suhba, wanasema hakuna riwaya au hakuna ithbat ya kuthibitisha kwamba huyu bwana ni sahabi. Warawi, na aliyepokea kutoka kwa Abi Saidi hadha huwa Husainu al-Habrani, na huyu bwana ni majhul, huyu bwana ni majhul. Walistitari hali qada'i al-haja, na kujistiri kwa kukidhi haja ni ada ya Mtume alayhi salatu wassalam kama zilivyotangulia riwayat. Faqad akhraja Abu Daud والنسائي والترمذي وقال حسن صحيح حديث يا مغيرة بن شعبة رضي الله عنه بلفظ كان إذا ذهب المذهب أبعد، yani mtume alikuwa akienda mahali kukidhi haja anakwenda umbali, anakwenda mbali. Kwa nini aende mbali? Kwa ajili asionekane, liyastatir, abada min ajli alistitar. Naam, طيب. وهذا يدل على استحباب الاستتار عند قضاء الحاجة. Na hili linaonesha dalili ya kwamba limependekezwa mtu kujistiri wakati wa kukidhi haja. Naam, tafadhali hadith.
Wa anha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min al-gha'it qala ghufranak, akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Abu Hatim wal Hakim.
طيب، قال رحمه الله وعنها أي وعن عائشة، عنها أي وعن عائشة. Kwa hivyo inakuwa hii riwaya inarudi au anha dhamiri inarejea kwa rawiya aliyetangulia kama tulivyoelezea mara kwa mara, ambaye ni nani? Ni Aisha. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min al-ghaid, alikuwa mtume akimaliza kukidhi haja, naam, asema ghufranak, asema ghufranak, yani anaomba msamaha, ay atlubu ghufranak ay maghfiratak, nataka ewe Mwenyezi Mungu msamaha wako. Kwa nini hikma au hikma gani iliyopo baina ya kukidhi haja na kusema ghufranak? Yani kwa nini mtu anapotoka khala au kukidhi haja aseme ghufranak? Kwa sababu alhikma fi dhalik wallahu a'lam, mwanadamu anapokidhi haja anatoa nini? Anatoa uchafu wa tumbo. Sasa anatoa uchafu wa tumbo, ajisafisha na uchafu ule. Kadhalika anamuomba Allah amsafishe na uchafu wa madhambi. Tumeelewana Musa? Yani wewe umeenda ukajisafisha tumbo lako liwe safi kabisa, ukatoa zile akdhar, zile najasat, na unapotoka ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika, kama alivyokusafisha tumbo lako najis, akusafishe na nini? Na dhambi zako, asafishe na dhambi zako. Naam. طيب، قال هذا الحديث asema ilipokewa na al-khamsa wa sahahu Abu Hatim wal-Imam al-Hakim. Asema hadha al-hadithi lam yukhrijuhu an-Nasa'i. Al-Imam an-Nasa'i hakuipokea, pamoja kwamba Imam Ibn Hajar asema rawahu al-khamsa, akhrajahu al-khamsa.
Waqad rawahu ad-Darimi, na amesaisha Ibn Khuzaima na Ibn Hibban. والحديث يدل على طلب المغفرة بعد قضاء الحاجة والانتقال من مكانها. Asema hadithi ni dalili ya kuomba msamaha baada ya kukidhi haja na kutoka ile sehemu. Wa inma tutlabu al-maghfira kadhalika i'tirafan bit-taqsir, na kadhalika watu hutaka maghfira au omba msamaha kwa kukiri taksir, upungufu ulionao, an shukri hadhihi an-ni'mati al-'azima, juu ya kushukuru neema hii ya kukidhi haja. Neema kukidhi haja ni neema. Wangapi hospitalini kwa sababu hawakidhi haja, wameblock. Hii neema Mwenyezi Mungu alikupa wewe, waenda mwenyewe bila pipe bila chochote, ukajikaa vitu vikatoka, wengine mpaka wakamuliwe. Sallallahu salamata wal afia. Tamam. Tayib, kadhalika katika hikma ya kusema ghufranak ni i'tiraf, kukiri taksir an shukri hadhihi an-ni'ma al-'azima. Walidhalika qad ruwiya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ilipokelewa ya kwamba mtume kana yahmadu Allah ta'ala ba'da al-khuruji min al-ghait, alikuwa akisema alhamdulillah alhamdulillah baada ya kukidhi haja. Faqad rawa Ibn Majah, alipokea Ibn Majah kutoka kwa Anas radiyallahu anhu qala kana an-nabiy idha kharaja min al-khala'i qala alhamdulillah alladhi adhhaba 'anni al-adha wa 'afani. Alhamdulillah alladhi adhhaba 'anni al-adha, namhimidi Allah ambaye aliniondolea nini kila chenye uchafu al-adha, na akanipa afya. Yani ile kutoka uchafu wenyewe bila kujikalifisha bila ugonjwa, wa afani, na akanipa afya. Waqad rawahu aidha, na kadhalika alipokea An-Nasa'i wa Ibn Sunni an Abi Dharr wa ramaza as-Suyuti bi sihhatihi, yani al-Imam as-Suyuti anasema ni hadithi sahihi. Ma yufidu al-hadithi, miongoni mwa faida hii hadithi ya Aisha, annahu yanbaghi talabu al-maghfira ba'da al-khuruj min al-gha'it. Baada ya kutoka kukidhi haja yatakiwa mtu kuomba nini? Kuomba msamaha. Kadhanian wa anna khuruj al-gha'it min al-insan, kwamba kutoka haja kwa mwanadamu ni'matun min a'zami an-ni'ami allati la yanbaghi allati yanbaghi ash-shukru 'alayha. Neema katika neema za Allah tabaraka wa taala alizomneemesha mwanadamu ambayo inatakiwa mwanadamu kushukuru neema hizo. Wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Naam.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم من الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا، فأتيته بروثة فأخذهما وألقى الروثة وقال: إنها ركس. أخرجه البخاري. وزاد أحمد والدارقطني: ائتني بغيرها.
طيب، قال وعن ابن مسعود. ابن مسعود هو أبو عبد الرحمن. أبو عبد الرحمن ndio kunia aliyokuwa akiitwa babake Abdurrahman. ويقال له ابن عبد أم الهذلي. ابن عبد أم kama ilivyokuja katika hadithi, man ahabba an yaqra alqur'ana kama unzil falyaqra ala qira'ati ibn ummi abd. Ibn umm abd ambaye nani? Ni Abdullah ibn Mas'ud. طيب، قال توفي بالمدينة، وصحابي رضي الله تعالى عنه alikufa Madina sanatu 32, mwaka wa 32 akiwa na umri wa miaka 60. Qala ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ghaita fa amarani an atihi bi thalathati ahjar. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikwenda kukidhi haja na akaniamrisha an atiyahu, akaniamrisha nimletee mawe matatu. Umeelewana? Kwa hivyo hapa kuna darsa kwanza kwamba unapokuwa wajitahirisha kwa kutumia mawe au kinachochukua nafasi ya mawe inatakiwa ala alaqal yawe matatu. Yani huwezi ukajitahirisha hata mikojo ukatumia jiwe moja, la. Naam, thalathat ahjar. Fawajadtu hajaraini wa lam ajid thalitha. Ibn Mas'ud asema nimepata mawe mawili sijapata la tatu. Yani katika kutafuta nimekuta mawe mawili, vijiwe viwili, sijapata la tatu. Faataituhu birawtha, na katika au riwaya Ibn Khuzaima asema ataituhu rawthati himar, nimemletea kinyasi. Rawtha ni ile haja ya mnyama, asema nimemletea haja ya mnyama ambaye ni punda, birawthati himar. Waqala innaha riksun, qala innaha riksun ay rijs, ni uchafu. Akhrajahu al-Bukhari. طيب قال فأتيته فأخذهما وألقى الروثة, yani akachukua vile vijio viwili akatupa kile kinyasi. Waqala innaha riksun ay rijs, akhrajahu al-Bukhari. Wazada Ahmad والدارقطني tini bighairiha, na alipokea riwaya ya Ahmad na Imam ad-Daraqutni akamwambia niletee yani chengine, yani jiwe lingine, leta kitu chengine, lakini usiniletee rautha. Naam, usiniletee rautha. Tayib, kama la yakhfa alaina ya kwamba ilikuja riwaya nyuma za kukataza mtu kustanji na nini, biraji'i dabba, kinyasi cha mnyama, iwe ni ngamia, iwe ni punda, naam, wala bi'azmin au nini au mifupa. Imekuja katazo kustanji kutumia mifupa au biraji'i dab. طيب رواية أحمد نا إمام الدارقطني التي فيها طلب الإتيان بغير الروثة ثابتة. سما رواية iliyokuja kwa Ahmad na Imam ad-Daraqutni kwamba lete chengine imethubutu. Faqad wathaqa al-Hafiz fi al-Fath rijaluha. Imam al-Hafidh Ibn Hajari katika Fath al-Bari ame wathaq, yani amezitia nguvu na kusema ni thika wapokezi wa riwaya hiyo. Waqad sabaqa hadithu Salman wa fihi, na imetangulia hadithi ya Salman al-Farisi, wa fihi an-nahyu 'an al-istinja'i bi aqall min thalathati ahjar, ndani yake kuna katazo la kustanji kwa mawe ambao ni aqal ya mawe matatu. Wan-nahyu 'an al-istinja'i birraji', na kadhalika makatazo ya kustanji kujitahirisha na nini, na raji', yani kinyasi cha mnyama. وقد روى أحمد والنسائي والدارقطني وقال إسناده حسن صحيح، سمى سند yake ni hasan na ni sahih. عن عائشة بلفظ، ولفظ حديث عائشة كما ilivyokuja, إذا ذهب أحدكم إلى الغائط فليستطب بثلاثة أحجار فإنها تجزئه عنه. Mmoja wenu akienda kukidhi haja kubwa basi ajisafishe na mawe matatu kwa kuwa inamtosheleza. Naam, huna maji, mawe matatu inatosha. Lakini lau kuna maji na mawe, aljamu bainahuma afdal. Kujamu baina alma'i wal ahjar ndio bora zaidi, wa ablagh ya kujitahirisha. Walistitaba hiya alistinja, istitaba ni kustinja. وقد سبق أن بينا أن طلب الثلاثة الأحجار تكون عند الاقتصار على الحجارة. أسمى kutumia mawe matatu ni pale unapokuwa wewe watumia mawe pekee.
Naam, yani unakuwa, lakini lau ile watumia mawe peke yake hauna maji. Taib, lau umetumia mawe matatu haijatoka au haijatahirika vizuri, utaongeza mangapi? Mawili au matano. Haijatoka, mawili tena, yani inakuwa witran mpaka uhakikishe kwamba ile najisi imesafishika. Naam. Wala yadullu ala hadha alhadith ala adami karahiyati alkalam ala alghait, fa innahu talabaha min Ibn Mas'ud qabla aldhihab ila alghait. Wala dalili au hadithi haionyeshi kwamba ni ala adam karahia, kwamba si karaha kuongea wakati mtu anapokidhi haja, kwa sababu alimuamrisha kabla, lakini alipomletea ndio akasema lakini hapa mtume ameongea. Alafu hata kama ameongea ni hali ya dharura, ni hali ya maanake anatafuta kitu ambacho kina alaka na kile alichokiendea. Naam. Ma yufidu alhadith annahu la budda fi alistinjai bilhajar min thalathati ahjar. La bud, wakati unapostanji kutumia mawe yawe kwa uchache ni mawe matatu. Thaniyan, la yajuzu aliqtisari ala ma duna thalatha, haifai ukajistanji mawe aqall min thalath ahjar. ثالثا أنه يحرم الاستنجاء بالروثة، ni haramu kustanji kutumia nini? Kinyasi. Ni haram الاستنجاء بالروثة فقط. نعم، تفضل.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يستنجى بعظم أو روث، وقال: إنهما لا يطهران.
لا. نعم.
رواه الدارقطني وصححه.
طيب، حديثي ثم ذكر حديث أبي هريرة ambayo ndio hadithi kabla يعني حديث أبي هريرة تقريبا. بعد hapo kuna hadithi mbili tatu tutakuwa tumaliza babu adab qada al-haja. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Abu Huraira imetangulia kumwelezea tarjama. Naam. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yustanja bi'azmin aw rawth wa qala innahuma la yutahhiran. Rawahu Daraqutni wa sahahahu. Hii hadithi inaonesha ya kwamba kujitahirisha na kujisafisha kwa mfupa, azmin, al-azmu ni mfupa, sawa ni mfupa wa kuku, wa nyama, mbuzi, wa hakadha, au rauth au kinyasi. Naam, ni jambo limekatazwa. Kisha akaleta ziada innahuma la yutahiran, kwamba hivi vitu viwili havitahirishi, bimaana haziondoi najis wala hazitoshelezi kujitahirisha nazo. Kwamba nahyun kujitahirisha kutumia mfupa, kwa sababu mfupa ni chakula cha majini kama tulivyosema. Mifupa ni chakula cha majini. Tayib, wala haitoshelezi au havitoshelezi vitu viwili fil istinja. Tayib, qala rawa Muslim wa Ahmad wa Abu Daud, alipokea al-Imam Muslim na Ahmad na Abu Daud hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yutamassaha bi'azmin au ba'ra, kwamba mtu amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kujistahirisha na mfupa au ba'ra. Ba'ra ni kinyasi cha ngamia. Al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ira, kama alivyostadili yule bwana ambaye bidwi, akistadili na ayati za Allah kwamba ni alama, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid, kwamba kila kitu ni alama ya kwamba Allah ni mmoja ndiye anastahili kuabudiwa. Asema al-ba'ra Tadullu ala al-ba'ira. Kinyasi cha ngamia ni alama kwamba kuna ngamia amepita. Wasair tadullu ala al-masir, na nyayo ni alama za kutembea. Fasamau dhatu abraj, mbingu iliyo na nyota. Wa ardhun dhatu fijaj, na ardhi iliyo na milima na mabonde. Ala tadullu ala annahu huwa alwahid alahad, je, haithibitishi hizi kwamba Allah ndiye mmoja anayestahili kuabudiwa kwa haki peke yake? Ikiwa tunaamini mwenye kutafuta kutaka kujua kuna ngamia kapita hapa, akiona kinyasi ajua huu ngamia kapita. Tena ikiwa kile kinyasi ni kibichi, anajua kwamba hakupita muda mrefu, ni muda tu. Na ikiwa kiko moto ndo kabisa, ni alama kwamba sasa hivi ndo ngamia kapita hapa. Kadhalika zile nyayo ni alama ya kwamba kuna mtu kapita, katembea hapa. Wakasema, je, mbingu zilizo na nyota na ardhi ambayo ina mabonde na milima haithibitishi kwamba Allah ndiye mmoja anayestahili kuabudiwa? Yote haya yanathibitisha tauhid ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. طيب، قال وقد أخرج حديث أبي هريرة، na alipokea hii hadithi Abi Huraira Ibn Khuzaima bilafdhi alladhi huna, kwa hili tamko ambalo liko hapa. Warawahu al-Bukhari, na Imam al-Bukhari ameipokea kwa lafdhin wala ta'tini bi'azmin wala rawth, wala usiniletee mfupa wala nini wala kinyasi. Na imekuja katika ziada fi riwayatin ukhra innahuma min ta'amil jin, hakika vitu hivi viwili ni vyakula vya nini? Vya majini. Wa huwa inda Muslim min hadithi Ibn Mas'ud, na hii hadithi ipo katika Sahihi Muslim hadithi ya Ibn Mas'ud, na katika Sunani Abi Daud wa Daraqutni wa An-Nasa'i wal Hakim min hadithihi aidha. Katika fawaida hadithi hii, ujubu ijtinabi al-azmi war-rawthi fi al-istinja, ni wajib mtu kujiepusha kustanji na mfupa au kinyasi wakati wa kujitahirisha. Kadhalika adamu al-ijtizai bihima fi al-istinja, havitoshelezi vitu hivi ila ukavitumia. Naam.
Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istanzihu min al-bawli fa inna amata adhabil qabri minhu, rawahu ad-Daraqutni. Walil Hakim aktharu adhabil qabri min al-bawli wa huwa sahihul isnad.
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume alayhi salatu wassalam, istanzihu min al-bawl, yani jitakaseni na mikojo, maana mujiepushe, mujikinge na mikojo. Mnapokojoa basi muhakikishe ya kwamba mumejitakasa na ile mikojo, siwaingie kwenye nguo wala kwenye miili yenu. Fa inna ammata adhab al-qabr, kwa kuwa wingi wa adhabu ya kaburini, minhu ay min al-bawl, ay sababu kubwa ya watu kuadhibiwa ndani ya kabri ni kwa sababu ya mikojo. Na kuadhibiwa ndani ya kabri ni katika al-iman bil yawm al-akhir, katika mambo ambayo yanaofungamana na kuamini akhir, na ni miongoni mwa aqida za Muislamu aliye na aqida sahiha ni kuamini kwamba ndani ya kaburi kuna adhab na kuna neema. Mu'min ananeemeshewa fi qabrihi na kafir yu'adhabu fi qabrihi. Lakini katika Waislamu vile vile kuna mambo ambayo ukiyafanya huenda ukaadhibiwa kaburini.
Ikiwemo ni mtu kutojitakasa na mikojo. Kwa hivyo kuonesha kwamba masuala la mkojo si suala jepesi. Leo utaona mtu akiingia chooni pa pa hapo hapo, hata hakupata utulivu. Sasa huenda ikawa kuna kitone kimeruka kile au kimeregea kiingia katika nguo au kwenye mwili, ikawa ni sababu ya wewe kuadhibiwa na nini? Kuadhibiwa kaburini. Tayib, rawahu Daraqutni walilhakim, na katika riwaya ya Hakim, ya Imam al-Hakim, aktharu adhab al-qabri, ay wingi wa adhabu al-qabr min al-bawl, yani wingi wa watu watakaoadhibiwa kaburini inatokamana na nini? Na mikojo. Tayib, na msisahau ile hadithi ya wale watu ambao Mtume alipita kwenye kabri akasema innahuma yu'adhaban wama yu'adhabani fi kabiri. Wa hadha alhadithi, hii ni hadithi ambayo ni mashhur maarufu. Alipita kwenye kabri rajulain asema innahuma yu'adhaban wama yu'adhabani fi kabirin, na hawaadhibii kwa mambo ambayo ni makubwa ambayo walishindwa wangeshindwa kujiepusha, lakini ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min bawlihi, amma mmoja wa hawa wawili alikuwa hajisitiri na mikojo, bimaana hajitakasi na mikojo. Wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, ama huyu mwingine ilikuwa kazi yake ni kutetesha watu. Yamshi bin namima, anachukua maneno ya huyu apeleke kule na ya huku alete huku. Sawao ni baina ya mtu na ndugu yake, au ni baina ya mume na mke, au baina ya mtu na mamake, au baina ya mtu na jirani, wa haka. Hizi ni katika asbab ya mtu kuadhibiwa ndani ya kaburi. Na mtu yoyote ambaye anayekupa habari za watu na zako pia anazitoa. Usipende sana kusikiliza mtu akuletee ripoti za wajua fulani anasemaje, wajua kuna yapi, wajua, kwa sababu mtu anayekuletea habari za watu sawaun ni kwa ajili ya al-ifsad baina ya huyu na yule, au ni kwa ajili kwamba yeye ataka kujikurubisha kwako. Manake wengine huwa ni sifa yao kwa sababu ataka usuhuba, anakuletea. Basi mujue ya kwamba na huyu iko siku atatoa zako pia. Fantabi. Na Imamu Shafi'i rahimahullah alipoambiwa kwamba kuna fulani anakusema, fulani anakutaja kwa ubaya, akamjibu akamwambia nini? Je, hakupata shetani mtu mwingine wa kumtuma ila wewe? Yani je, shetani hakupata mtu ila wewe? Wewe ndio uliyeniumiza, si yeye. Kwa sababu yeye ameongea sikusikia, halikunidhuru. Kwa hivyo namima ni kule kuchukua maneno ya huyu ukamletea yule, alafu ya yule ukayaregesha huku kwa ajili ya nini? Kuwatetanisha. Lakini lau itakuwa bilaks, kinyume chake, kwa ajili ya islah, hadha amrun matlub shar'a. Tumeelewana? Ikiwa ni kwa ajili ya kusuluhisha, ni jambo ambalo linatakiwa. Umeona fulani wamegombana, fulani wameteta, ukajaribu kutafuta njia ya kuwasuluhisha. Pengine ukasema uongo kabisa, bana huyu amesema ya kwamba bana anajutia sana, na huyu kweli, wahakadha, mpaka ukasuluhisha. Hadha amrun matlub shar'a, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakuna khairi katika kunongona kwao ila yule anayeamrisha sadaqa au amrisha mema au anataka kusuluhisha baina ya watu. Tayib. Kwa hivyo hizi sababu mbili hizi ni asbabu ambazo miongoni mwa sababu za kuadhibiwa kabri.
Mwanadamu kuadhibiwa ndani ya kabri yake. Naam.
وعن سراقة بن مالك رضي الله عنه قال: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلاء أن نقعد على اليسرى وننصب اليمنى. رواه البيهقي بسند ضعيف.
Hadithi imepokewa na Suraqa ibn Malik bin Ju'shum, ambaye mnajua kisa cha Suraqa, yule bwana ambaye alikuwa amejitokezea au ametoka kwenda kumsaka Mtume alayhi salatu wasalam na kutaka kumshika baada ya kwamba Makureishi wametoa ofa, atakayemleta Muhammad akiwa amekufa au hai atapewa ngamia 100. Hivyo akatoka ili apate ile zawadi, lakini alipofika mahali mpaka akawafikia wale ngamia wake wakashika kwenye ardhi au kwenye mchanga, yani hawatembei. Kisha akamwambia, ya Rasulullah, sitokufuata tena, hebu naomba huu ngamia niachie. Na alipozungumza vile mara ya pili akashikwa na ile tamaa akataka kumfuata. Ile mara ya tatu akachukua ahadi akasema, khalas, sikufuati tena. Na ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Suraka, waonaje lau ukavishwa zile bangili za nani? Za Kisra, mfalme wa Faris, mfalme wa Furs. Akashangaa, Kisra Malik Faris? Asema ndio. Na kisha akamwambia, basi naomba uniandikie kitabu, yani barua au nyaraka ya kwamba yeye yuko na amani. Lau ikatokea la kutokea, lakini ataonyesha kwamba huyu ni amani aliyopewa na Mtume alayhi salam. Fakataba lahu, akarudi Makka akakaa kimya. Kisha katika ahad ya Umar radhiallahu ta'ala anhu ndipo Kisra au ndio Uislamu ukaingia mpaka ardhi ya Furs. Na naam, ile siwara na crown na nguo zake za yule Malik zikachukuliwa. Kisha Umar akauliza, nani aliyepewa ahadi na Mtume? Suraka akasema, ana ya Umar. Na kisha akampatia akamvalisha. Lakini katika baadhi za riwaya zinasema kwamba alimnyang'anya, akamwambia lete, maana Mtume hakusema utapewa kwa mazako, alisema atakayevishwa, ukishavishwa basi خلاص. Akazikachukuliwa zikapelekwa katika baiti mali almuslimin. Maana ilikuwa ni siwara za dhahabu zile. Na katika baiti mali muslimin. Tayeb, qala allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema ametufundisha Mtume alayhi salatu wa assalam, fil khala'i, tunapoingia kukidhi haja au wakati wa kukidhi haja, an naq'uda ala al-yusra, an naq'uda ala al-yusra, yani tukalie kwa zaidi mguu wa kushoto, wanansiba al-yumna, na tunyoshe mguu wa kulia. Na ametufundisha tukalie mguu wa kushoto, wanansib al-yumna. Na hii wakastinbati baadhi al-fuqaha ya kwamba hasa unapokuwa haja yako yaona ni ngumu, sema ukikaa katika hali kama hii ile haja inatoka kwa haraka. Lakini hadithi dhaif, hadithi ni dhaif, la yuhtaju bihi. Lidhalika musannif hata hakuiletea fawaida masail fiqhiyya kwa sababu ni hadithi ambayo ni dhaif. Naam. Naam, tafadhali.
وعن عيسى ابن بردادة عن أبيه رضي الله
Isa ibn Yazdad.
برداد،
عندك برداد؟
برداد alafu into bracket imeandikwa hiyo Asdada.
طيب.
An abihi radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha bala ahadukum
فلينظر ذكره. نعم.
falyanthur dhakarahu thalatha marrat. Rawahu Ibn Majah bisanadin dhaif.
طيب، هذا الحديث كما alivyosema musannif Ibn Hajar rahimahullah sanadi yake ni dhaifu. Naam, kutoka kwa Isa ibn Yazdad an abihi, kutoka kwa babake radhiallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume alayhi salatu wassalam, idha bala ahadukum, yani mmoja wenu akikojoa, falyunthir dhakarahu thalatha. Liyunthir kama vile unavyotoa maji puani. Maana yake nini? Uikamue. Kama kuikamua ili kama kuna mikojo upate kutoka. Mara tatu. Naam, dhakarahu thalatha marat. Tayib, dhakarahu rawahu Ibn Majah kwa sanadi ambayo ni dhaif. Qala Sheikh Abdul Qadir, hii hadithi ipokewa rawa Ahmad katika musnadihi na al-Imam al-Baihaqi wa Ibn Qani' wa Abu Nuaim fi al-Ma'rifa wa Abu Daud katika Marasil wal Uqayli fi al-Dhu'afa, kulluhum min riwayat Isa al-madhkur. Lakini Ibn Ma'in asema la yu'raf Isa wala abu, hajulikani si Isa wala babake. وقال العقيلي لا يتابع عليه ولا يعرف إلا به, yani hakuna mtu ambaye alifanya tabi kufuatiliza mpaka kujulikana, wala yu'raf illa bihi. Waqala an-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab ittafaqu ala annahu dha'if, maulama wameafikiana kwamba huyu bwana ni dhaifu, illa anna ma'nahu fi sahihaini, illa kwamba maana ya hadithi ipo katika Sahih Bukhari na Muslim katika riwaya sahibai al-Qabrain, ala riwayat Ibn Asakir la yastabri'u min bawlihi, ay la yastafrighu al-bawl juhdahu ba'da faraghihi minhu fayakhruju ba'da wudu'ihi. Yani kwamba mtu asikimbilie mbio kwenda kushika udhu mpaka hakikishe mikojo imefanya nini, imetoka imemalizika. Naam.
وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهل قباء فقال: إن الله
Yuthni alayhi
يثني عليكم. فقالوا: إنا نتبع الحجارة الماء. رواه
al-Bazzar.
البزار بسند ضعيف.
طيب، واصله سمى هي حديثي يا ابن عباس، ابن عباس معروف ممتاج mara kwa mara, sahabi مشهور ابن عم النبي، asema anna an-nabiy sala, Mtume alayhi salatu wassalam aliuliza ahla Quba, watu wa Quba, faqala inna Allah yuthni alaykum, kwamba Allah anawa yuthni alaykum ay yamdahukum, anawasifu, anawataja kwa wema. Naam, na kutaja kwa wema ni katika kaulu taala, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu